Licha ya Afrika kuwa bara lenye idadi kubwa zaidi ya vijana duniani, hawa hapa ndio viongozi watano wakongwe na waliotawala kwa muda mrefu zaidi barani Afrika. Wa kwanza, Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, miaka 45, rais wa Equatorial Guinea.
And still have one of the worst human rights records in Africa.
Ndiye rais aliyedumu madarakani kwa muda mrefu zaidi barani Afrika.
He runs a paranoid police state and is accused of siphoning off billions of dollars of his country's newly acquired oil wealth.
Alitoa madaraka kwa mapinduzi mwaka 1979 akimwondoa mjomba wake Francisco Nguema.
This.
Wa pili, Paul Biya, miaka 43, Cameroon. Tangu Novemba 1982, Paul Biya amekuwa rais wa Cameroon. Kwa sasa ndiye kiongozi mkongwe zaidi duniani asiye mfalme. Ana umri wa miaka 92. Utawala wake umekumbwa na ukosoaji kuhusu uhuru wa vyombo vya habari, kukandamiza upinzani na uchaguzi wenye utata. Watatu, Denis Sassou Nguesso, miaka 39, Jamhuri ya Kongo. 4, Yoweri Kaguta Museveni, miaka 39, Uganda. 5, Isaias Afwerki, miaka 32, Eritrea. Tangu uhuru wa Eritrea mwaka 1993, Afwerki hajawahi kuondoka madarakani. Eritrea ni nchi ya chama kimoja isiyofanya uchaguzi na yenye udhibiti mkali wa raia wake. Katika bara linalojivunia kizazi kipya cha vijana, hoja ya mabadiliko ya uongozi inabaki kuwa tete. Je, muda wa viongozi hawa umepita au bado wana uhalali wa kuendelea?